Na mlipuko wa ugonjwa wa surua almaarufu measles umeripotiwa katika kaunti ya Kilifi huku wasiwasi ukitanda kuhusu kiwango duni cha chanjo kwa watoto. Kulingana na afisa wa afya kaunti ndogo ya Malindi, juhudi za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu zimeanzishwa.
Kisa cha mlipuko wa ugonjwa wa surua kimeripotiwa kaunti ya Kilifi eneo la Malindi, ambapo watoto wanne wameripotiwa kuambukizwa ugonjwa wa surua, hali inayozua hofu kwa wakazi na maafisa wa afya kwa jumla. Akizungumza wakati wa warsha ya uhamasishaji kuhusu chanjo kwa viongozi wa jamii katika hoteli moja huko mjini Malindi, afisa wa afya ya umma kaunti ndogo ya Malindi Alex Maitha amesema kampeni za awali hazikufanikisha utoaji kwa chanjo ya surua kwa watoto wote, huku akitaja kuwepo kwa chanjo duni, hali ambayo imepelekea kuwepo kwa mlipuko wa surua eneo hilo.
Tulikuwa na kampeni ya kupeana chanjo ya kuzuia ugonjwa wa homa matumbo na ukambi na rubela. Na Kilifi County pia tumerekodi visa kama 19 vya ugonjwa wa Mpox. Hivyo basi pia katika hali ya hamasa tujue tayari pia kunaweza tokezea chanjo ya kuzuia ugonjwa wa.
Wakati huo huo, Maitha vilevile ameonya kuhusu kuenea kwa ugonjwa wa Mpox, akibainisha kuwa sampuli kutoka kwa wagonjwa wawili wanaoshukiwa kuwa na ugonjwa huo tayari zimechukuliwa kwa uchunguzi, huku akisema maafisa wa sekta ya afya watatekeleza operesheni ya kutoa chanjo kwa watoto waliokosa awali ili kukabiliana na janga hili.
Iwapo chanjo pia zitaletwa za kuzuia Mpox, tuzikumbatie tukijua pia tuko kwenye outbreak ama mkurupuko wa ugonjwa wa Mpox ambao pia ni hatari katika jamii.
Kwa upande mwingine, viongozi wa dini wameunga mkono juhudi hizi wakipinga dhana potovu dhidi ya chanjo, huku wakiwahimiza wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wanapata chanjo mbadala.
Ni sisi viongozi wa dini, jambo kama hili tunapinga kabisa kwamba hakuna madhara yoyote kupeleka mtoto wako hospitali kwenda kupata chanjo.
Maafisa wa afya sasa wana matumaini kuwa ushirikiano wa jamii utachangia pakubwa katika kuzuia milipuko ya ugonjwa inayozuka kutokana na ukosefu wa chanjo. Edward Nyamo, Runinga.